Ong'ondo Were unasafirishwa kutoka Nairobi hadi katika kaunti ya Homa Bay kwa ajili ya shughuli ya mazishi inayotarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa. Wakazi wa kaunti hiyo watapata fursa ya kuutazama mwili wa Were katika shule ya msingi ya Agoro Sare kuanzia mchana wa leo. Baadhi ya viongozi wa kisiasa akiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga wamefika katika uwanja mdogo wa ndege wa Kabunde ambako mwili huo utatua kabla ya msafara kuelekea Agoro Sare.
So we are calling on our people to remain peaceful, to remain patient. We have seen the investigations going on, and we want to just say that we allow the investigating agencies to conclude their investigations, and I've seen some people dragging others into it. As governor of Homa Bay, I have no responsibility, I have no role on the investigation. All we are planning here is how to give our brother a good send-off, and I want to ask our people, let us remain peaceful. Let us give our brother a dignified send-off. Let us leave investigations to the investigating agencies, and they have made progress, which we appreciate. So that is our message. We will give our brother a dignified send-off and ashame the devil.
Just briefly.
Erokamano ahinya. Wachopo ka, wachopo mbele. Ndege moting'o Mheshimiwa Were bende nie yo biro.
Na baadhi